Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo, na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata zote kubwa za kimichezo na burudani kupitia hapa hapa Umela Media. Na kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivyo sasa, tambua wazi kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Na leo story kubwa ambayo nimekuandalia ambayo imetikisa vichwa vya habari ni kuhusiana na mabadiliko ambayo yameweza kufanywa kwenye mechi ya nusu fainali kati ya Simba Sports Club na Azam Football Club. Bana, nikwambie wazi kwamba hivi sasa Simba mara baada ya kuwa wametolewa kwenye michuano ya kimataifa ya CAF kwenye hatua ya robo fainali, moja kati ya mechi ambazo hivi sasa au makombe ambao wanapambania ni mawili makubwa. La kwanza ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini la pili ni Azam Sports Federation Cup kwa maana ya kombe la FA. Na habari mpya ambayo imeweza kutoka kuhusiana na kombe la Azam Sports Federation ni kwamba TFF ameweza kufanya mabadiliko katika ratiba ya mechi ambayo ilitakiwa wacheze Mei 6, na hivi sasa TFF ametoa taarifa rasmi kwamba mechi hiyo imesogezwa mbele mpaka tarehe 7 ambayo hii mechi inatakiwa kuchezewa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona pale Mtwara. Kwa hiyo TFF wamefanya mabadiliko hayo ili kuendelea kuzipa muda Simba pamoja na Azam kuendelea kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea mechi hiyo. Lakini vile vile TFF mabadiliko mengine ambayo wameweza kuyafanya ni kwenye mechi ya Young Africans ambayo ilitakiwa ichezwe Mei 7, na hivyo wamesogeza mbele mpaka pale watakapotangaza tarehe nyingine ili kuipa nafasi ya kuweza kuendelea na maandalizi ya mechi ya nusu fainali katika kombe la shirikisho dhidi ya Marumo Gallants kutoka pale Afrika Kusini. Kwa Simba Sports Club wameweza kuishukuru TFF, wamepokea taarifa na kueleza kwamba basi wao kama Simba wataendelea kujipanga na kukusanya nguvu kwa ajili ya mechi ya FA kwa sababu ni jukumu lao hivi sasa kuhakikisha kwamba wanakuwa wanachukua makombe yote ambayo yamesalia hivi sasa ili waweze kuandika rekodi ambayo itakuwa ni kubwa zaidi ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Na vile vile nikwambia kwamba Simba wanakwenda kucheza na Azam ambao hivi sasa na wao tumaini la kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kama limefifia hivi, huku Simba na wao wakiwa wametoka kupoteza mechi ya robo finali katika michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo swala ambalo kwa namna moja ama nyingine linakuwa linaongeza ugumu kwenye mechi hii hapa, inazidi kuongeza radha ya kuweza kufuatilia zaidi na kutaka kutambua kwamba ni namna gani ambavyo mchezo huu utakuwa unachezwa. Ni moja kati ya mechi ambayo Simba wanatakiwa kwenda wakiwa wamejipanga, kwa sababu kama watakwenda vibaya wajue kwamba wanaweza akapigwa tena na hivyo kuweza kuwatoa kwenye ramani kwa msimu huu wa ligi kuu, lakini vile msimu huu wa Azam Sports Federation. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kufanya maandalizi ya kutosha kurekebisha maeneo yenye udhaifu kama vile eneo la defense ambako nimekuwa nikiona kuna madhaifu kadhaa yamekuwa yakitokea kwenye marking, ile mipira ambayo unakuta inapigwa kama set pieces, mabeki wa Simba wamekuwa wakidelay au wakichelewa kwenda kuiondoa kwenye hatari. Kwa hiyo wanatakiwa kuendelea kufanyia maeneo hayo kazi. Kwa Azam wao najua kwamba wanakwenda kucheza mechi hiyo ambayo imefanyiwa mabadiliko wakiwa wanatambua kwamba kuifunga Simba itakuwa imeendeleza ubabe wao na itaendelea pia kuwapa nguvu wachezaji kwenye mechi hata za ligi kuu zilizosalia na kuamini kwamba wanaweza kufanya jambo. Lakini vile vile manake kwenye hatua ya fainali pia inaweza ikawajenga kisaikolojia kama watabahatika kuingia, kwa sababu atakayemfunga mwenzake hapa ndo atakayeenda kukutana na mshindi kati ya Yanga na Singida Big Stars kwenye hatua ya fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukaniambia binafsi unaonaje mtanange huu utakuwaje na maamuzi ya TFF kubadili tarehe kwamba utakuwa na mchango wowote katika maandalizi ya Simba Sports Club au Itakuwa kawaida tu na ni bora wasingebadili. Unaweza kuniambia katika eneo la kutolea maoni hapo na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Shukrani za kutosha za kufikia hapo ulipo kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari